Bado tuko Benjamin Mkapa na tunaongea na mashabiki wa Simba ambao wengi wao hawajaondoka kwenda majumbani, wamekaa vikundi vikundi wakijadili hapa na pale, lakini kubwa ni kipigo cha magoli 3-0 dhidi ya Raja Casablanca, mchezo wa klabu bingwa Afrika ambao umechezwa Benjamin Mkapa hapa. Brother, umepokeaje matokeo haya?
Matokeo nimepokea kwa uzito mkubwa sana, kwa sababu kama vile nimepigwa nyundo wa kichwa. Yaani hapa ninasema kwamba ni zulule zulule hapa nikaekae, wale wa kule mtaani kule nikute wameshalala. Wenzetu ambao wanacheza kesho. Japo wenyewe wanaangalia mechi ya leo wanafurahia, lakini hawajafurahia ya kwao, bado haijafika ya kwao. Ila tu kwa hayo yote mimi nasema kwamba mimi ni mwanachama wa Simba, ni mpenzi wa Simba, nimeacha shughuli zangu, nimekata tiketi toka Jumatatu, nimekuja kuangalia leo Jumamosi mpira wa Simba. Ila nawaambia kwamba nawashauri uongozi. Uongozi msitugawe sisi. Jamani, tunasema tumetoka hapa tukapiga kura. Tulivyomaliza kupiga kura, viongozi wanatakiwa mtuamatanishe sisi wanachama matawi yote, tukae sehemu moja. Tunapokaa sehemu moja, matokeo yatakuwa ni mazuri. Sasa hivi wale tunamkumbuka sana marehemu aliyofariki Kaburu. Kaburu angekuwepo yeye yule Hans Poppe. Hans Poppe angekuwepo kwa kweli. Nakwambia haya mambo yasingekuwepo. Wala inasema haya mambo yasingekuwepo kabisa. Leo Hans Poppe kufa, hakuna Mwarabu yoyote asingetoka hapa. Baada ya kufa tu nani Hans Poppe, tunafungwa ovyo kila kukicha, sisi tunafungwa. Hivi kweli kufunga matokeo haya eh? Sisi tufungwe kabisa goli 3-0 kwa Mkapa, haijawahi kutokea. Nasema hivi, tunaomba viongozi pamoja na makocha waangalie tumeumia kiasi gani sisi wana Simba. Tumeumia kwa kiasi kikubwa sana ndugu zangu.
Bigi, Simba amechukua 3 nyumbani dhidi ya Raja Casablanca, matokeo ambayo hawajafurahisha wana Simba, matokeo ambayo ni nadra sana kuona Simba anafungwa 3 nyumbani.
Ni kweli hatukutarajia. Tumeumia, matokeo sio rafiki kwetu. Hatukutarajia kuchezea kipigo kama hichi. Lakini nipende kuambia wana Simba wenzangu kwamba sote tumeumia pamoja, mashabiki tumeumia, viongozi wameumia, benchi la ufundi na wachezaji pia wameumia. Lakini pia napenda kusema niwaambie wana Simba wenzangu kwamba game bado zipo, tusimalize maneno kwamba haya ni mashindano. Tumepoteza game moja away, leo tumepoteza nyumbani. Pia tuna game mbili nyumbani, pia tuna game mbili away. Kwamba tuna uwezo wa kutulia. Viongozi wameona, benchi la ufundi limeona, watasawazisha makosa ambayo leo yamejitokeza. Lakini pia tukubali kwamba Raja ni wakubwa kuliko sisi na ndio maana wametuwini. Kwamba timu ilipambana, kikosi kilikuwa kizuri, ila bahati haikuwa yetu. Mashabiki kweli tumeitika uwanjani, tumekuja kwa wingi kama ilivyo ada, lakini bahati haikuwa yetu. Huu ndio mpira, tukubaliane na matokeo. Lakini nipende kuambia wana Simba, inahitaji tukubaliane na matokeo ili mradi tupate matokeo mazuri mbele. Haya tayari yameshatokea kwamba tutukane, tugombane, tulaumiane, lakini ninachopenda kusema kwamba yameshatokea. Wachezaji wameumia, sisi tumeumia, lakini napenda kusema kwa wachezaji kwamba waendelee kujituma, waongeze nguvu, wajue kwamba Simba ni timu ambayo inaumiza watu wengi sana endapo itapopata matokeo ambayo sio chanya. Kwa hiyo mimi nipende kusema kama mwana Simba na wana Simba wenzangu kwamba tumepoteza na Raja ni timu kubwa sana. Kwamba mwaka jana tulipoteza dhidi ya Jwaneng Galaxy katika mashindano ya klabu bingwa tukaangukia shirikisho. Galaxy ilikuwa ni timu ndogo sana. Lakini kwamba leo tumepoteza na Raja, Raja ni timu kubwa. Lakini pia Viper atakuja, Oloya atakuja. Tuna nafasi, tutakwenda Viper kwao, tutamfuata Raja kwao. Kwenye mpira anything can happen. Tumefungwa kwamba Raja wametuzidi. Sawa, tuna slogan kwamba kwa Mkapa hatoki mtu, lakini mwisho wa picha huu ni mpira, matokeo yote yanaweza katokea.